Kumbuka, sio kila neno ni kwa kila sikio. Kuna maneno mengine ni hatari sana, na maneno haya nakushauri usije ukaongea kwa mwenzi wako. Kumbuka, kuna maneno mengine ni msumari, yanauma, na yanapoongelewa kwa mwenzi wako, yawezekana yaache donda ndugu ambalo hatolisahau, yaache kovu ambalo atakuwa anajutia masaa yote, liache pengo kati yako na yeye. Sasa chunguza maneno yako kabla hujaongea kwa mwenzi wako, mkiwa mnazungumza, mnajadiliana au mnasema jambo lolote kuhusu mambo ya mahusiano, basi kuna maneno lazima uyaepuke. Kumbuka, usipoweza kuyaepuka huenda kiwe ni chanzo cha migogoro, chanzo cha utengano na chanzo cha sintofahamu kwenye mahusiano yenu. Maneno hayo ni yapi? Naitwa Johaness John, na kama huja subscribe basi like, share na comment, na hichi kitazidi kuwafanya watu wengi wazidi kuboresha mahusiano yao. Basi twende moja kwa moja kwenye video ya leo, na hii itusaidie kupata kitu ambacho kitatusaidia siku ya leo. Ni maneno gani haswa ya kuepuka pale ukiwa unazungumza na mpenzi wako? Neno la kwanza kabisa la kuepuka ni usitumie maneno ya kumuita kwamba mwenzi wako ni mwongo. Maneno yale ni hatari sana, kwa sababu yatatengeneza donda fulani kwenye maisha yake ambalo litaona, oh, huyu ananiona mimi sifai, huyu ananiona mimi mwongo, ina maana kwa kila chochote ninachokifanya mimi ina maana ni mwongo kweli. Hii itatengeneza psychology kwamba basi huyu aniamini, kwa hiyo hata kama nifanye jambo lolote it's okay, kwa sababu basi aniamini. Inawezekana siku nyingine afanye jambo ambalo litakuacha unashangaa. Sasa ukishaanza kushangaa, oh, ina maana hapo atakuwa ni kama anatimiza kile kitu ambacho ulishawahi kumuita. Lakini jambo la pili au neno la pili la kuepuka kutoongea na mpenzi wako ni usimwongeleshe kwa jaziba. Kumbuka, jaziba yawezekana itokane kwamba aidha amefanya jambo fulani ambalo hujalipenda, au yawezekana mazingira fulani hayajaruhusu kukupa furaha, au yawezekana watoto wamekuvuruga. Sasa kwa sababu ni hasira fulani zimetokea kwenye maisha yako, usije ukamwongelesha mwenzi wako kwa jaziba. Kumbuka, jaziba ni kama unamfanya yule mwenzi wako, umfanye, yani unamshusha ile hadhi, unamshusha thamani na unamdhalilisha kwamba ameshuka madaraja fulani. Sasa hiyo ni hatari, kwa sababu mnapokuwa waenzi, hiyo inaonyesha kwamba mmekubaliana sasa kuingia daraja moja na kujadiliana na kufikia mwafaka ambao utaleta matokeo. Basi angalia hivyo, usije ukamwongelesha kwa jaziba ili usije ukamkera mwenzi wako. Lakini jambo la tatu la kuzingatia, usipime upendo wake kwako. Kumbuka, kipimo pekee cha upendo ni kujithamini, kujiheshimu na kujikubali na kuishi maisha yako huku ukiboresha kila siku ya Mungu maisha ya mahusiano yako. Lakini ukianza kumpima kwa kumtajia maneno ambayo hajafanya, aidha, oh, nimesikia taarifa fulani umetoka na fulani, au nimesikia taarifa fulani bana, jambo fulani umelifanya, au unakuta unamtengenezea mazingira ya kusema, oh, ina maana mume wangu aniamini, mke wangu aniamini. Na hii itazidi kutengeneza saikolojia ya kusema sasa, kwa sababu haniamini, it's okay, bora nifanye tu, nifanye aniamini, basi hata bora nifanye ili asiniamini kabisa. Lakini jambo la nne la kuangalia ni usidharau kazi yake. Haijalishi anafanya kazi gani, hata kama ni ya hadhi ya chini kabisa, ni kazi ambayo ni ya kuchosha, kazi ya aibu, japo ni ya kawaida, au inawezekana ni kazi ambayo inamuingizia kipato cha chini sana. Sasa inapotokea hivyo, usije ukadharau, wewe unafanya kazi gani hiyo, unafanya kazi gani? Sasa hiyo itamtengenezea mawazo, oh, kumbe huyu ananidharau, hathamini kazi yangu, ina maana sasa kweli ananipenda. Ina maana hapo ataonyesha kwamba humpendi kabisa. Sasa cha kufanya, Usidharau kazi yake, ili una uwezo wa kumshauri, au kama umepata sehemu nyingine nzuri zaidi, una uwezo wa kumtengenezea connection au kumshauri aboreshe na kutafuta kazi nyingine nzuri zaidi, ila sio kudharau ile kazi yake anayoifanya. Lakini jambo la tano ambalo nakushauri lizingatie na lifanyie kazi, usimfanye aonekane mjinga. Inawezekana inafikia hatua kwamba amezungumza maneno sawa, umeyashusha hadhi, hayakuwa mazuri. Inawezekana kuna maneno au kuna namna anaishi ambapo hujapendezwa kabisa. Sasa baada ya kumdharau, bora kanae, mshauriane, mjadiliane ili muweze kufikia mwafaka wa nini kitu sahihi cha kufanya. Na hii itasaidia kuondoa sintofahamu. Oh, huyu ananiona mimi hivi. Oh. Kwa hiyo yote itaondoka na mtaweza kukubaliana mseto somewhere, mdiscuss na mfikie mwafaka ambao utaleta matokeo mazuri baina yenu. Lakini jambo la saba na la mwisho ambalo, I mean la sita na la mwisho ambalo natamani lijue na lifanye, na usiwe mpinzani mkubwa wa mpenzi wako. Inawezekana anafanya mambo ambayo yanakuacha mdomo wazi, unasema oh my God, what is this? What is happening? How can my girlfriend do this? How can my boyfriend do this? Oh, what's going on? So baada ya kuanza kushangaa na kuwa mpinzani na criticize kila kitu anachokifanya, bora kaa naye, zungumza naye, sema oh, lakini kwa hapa kwani tusingefanya hivi? Yaani sio unampinga, ila bali unatoa maoni ambayo yanakuwa ni very constructive, na hii itamfanya kuone kwamba huyu mwenzi wangu kumbe anathamini kile nilicho nacho, japo ana mawazo ya tofauti kidogo. Kumbuka mahusiano yoyote yaliyofanikiwa hapa duniani ni yale ambayo yanakubaliana kutokukubaliana. Inawezekana amefikia hatua kwamba huyu ana direction hii, lakini sasa mnakubaliana kutokubaliana na mambo yanaenda, kuliko kuanza kupingana, kuleteana ubabe, kuharibiana siku hii haitopendeza sana. Nawapenda sana, naamini mtakuwa na mahusiano mazuri, mtapendana kwa dhati, na ndoa zenu zitakuwa ndo star, zitakuwa ni nyota hapa duniani. Mungu awabariki sana, na mzae watoto, watoto wa baraka, na nyewe muwe wa baraka, na mahusiano yenu yawe na matokeo mazuri, na kila sehemu, kila mahali muwe namba moja. Asante sana. See you shining.